Dakika chache baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi ya kupinga kuchaguliwa kwa rais mteule William Ruto.
Consequently, we find that the petitioners did not provide a watertight case to warrant the setting aside of the results of the presidential election.
Sasa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwenye ukurasa wake wa Twitter amesema, na nikinukuu, "Uamuzi wa leo haumaanishi ndio mwisho wa mrengo wetu, ila hali umetutia nguvu kuendelea kutumikia taifa letu na kuhakikisha demokrasia inazingatiwa na kila Mkenya anajivunia kuwa Mkenya." Raila aliendelea na kusema, "Tunaheshimu uamuzi wa mahakama ingawa tunapinga vikali uamuzi wake." Mwisho wa nukuu. Kulingana na mawakili wa Azimio la Umoja, mahakama ya upeo haikutoa uamuzi wa haki kwa sababu mahakama ile haikuamrisha kufunguliwa kwa mitambo ya tume ya IEBC. Mawakili wale aidha walisema kuwa teknolojia iliyotumiwa na tume ya IEBC ilikuwa na dosari.
Not only the technology that was applied by the Electoral Commission, but we wanted a proper audit. Although time was of the essence, but I think we had sufficient time to carry out a proper audit, including looking at the issue of the foreign intruders, the Venezuelans, which you'd notice the court avoided in many, making any comment.
Mawakili wa Azimio walisema kuwa lugha iliyotumiwa na Jaji Mkuu Martha Koome ilikuwa ya kutia chumvi, wakitoa mfano ushahidi wa wakili Julie Soweto na uamuzi wa mahakama. Mawakili wale aidha walisema kuwa licha ya kuwa na ushahidi wa kutosha, mahakama ya upeo ilitoa uamuzi uliokuwa kinyume nao kwenye vigezo 9.
That report was completely silent on the failure to open the servers. The servers, repeat, the servers have all the answers. The exact role, we provided evidence that the Venezuelans were downloading documents, creating documents, and generating documents. None of that was touched. But as my colleague says, we hope they'll address all this in the final judgment. As somebody has said, it's incredible that we could lose on all points and they could win on all points. But
Aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha Roots Party, Profesa George Wajackoyah amesema kuwa anaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo wa kuhalalisha uchaguzi wa rais mteule William Ruto.
The opposition, we are going to put the government of Mheshimiwa Ruto accountable, and according to the way things go today, we know very well that the presidential candidates don't run through parliament. They run outside parliament. We have fought a war. We have fought a war the Supreme Court has decided. And what we would like to do is we should live in harmony. We should
Sasa Wakenya wanasubiri kuona mwelekeo utakaochukuliwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Brian Mutua, Undugu TV.